Non, a scandé la population du Tanganyika ce vendredi 19 décembre lors d'une marche de soutien au président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo face à l'agression rwandaise. Rassemblés derrière le gouverneur Christian Kitungwa Muteba, les habitants ont réaffirmé leur rejet catégorique de toute tentative de déstabilisation.
Nous marchons pour montrer notre détermination de faire face à cette menace extérieure venue du Rwanda. Nous disons non à la guerre dans la province du Tanganyika et nous le confirmons. Le M23 n'entrera jamais dans la province du Tanganyika. Et donc ici, la population dit non à l'arrivée de groupes armés téléguidés par le Rwanda. Le Tanganyika ne sera jamais entre ses mains. Et je répète, nous allons nous battre, nous allons résister jusqu'à notre dernière goutte de sang. Et personne n'entrera dans cette province.
Du camp marin à la place Kisebwe, une marée humaine a défilé dans une ferveur patriotique impressionnante.
Tous les chefs coutumiers du Tanganyika sont à Kalemie pour soutenir le chef de l'État et barrer la route au Rwanda et à ses supplétifs du M23.
Le gouverneur en première ligne a porté un message fort: aucune parcelle du Tanganyika ne sera foulée par un agresseur.
Ninapenda mbele président de la République Fatshi Béton aone mikono yenu asema watoto wa Tanganyika wanakatala M23. Nous refusons, nous refusons le M23 dans le Tanganyika. Tanganyika, kama bale batu banapima, tutakombana mpaka damu yetu ya mwisho, toni ya mwisho inaanguka. Haina vile. Tunasikilizana. Sie hatuwezi kusikia boka, haina vile. Nilisema bale batu abataingia Mtanganyika humu. Tanke tuko hapa Mtanganyika, M23 haitaingia, haina vile. Nous ici au Tanganyika, nous appuyons à 1000% l'accord de Washington. Accord ile chef de l'État alisigné ku Washington juu ya paix, tunaiappuyer, haina vile. Kisha après pale tunasema tunakatala, nous refusons cette colonisation des Rwandais ici dans la province du Tanganyika. Haina vile. Kagame, oh mubaya inapita. Haina vile. Anasema yeye Goma na Bukavu iko mu mikono yake. Shie kutanganyika tunakatala, Tanganyika haina yake na haitakuwa mikono yake. Kama iko mwanaume apime, haina vile. Kama iko mwanaume apime, Tanganyika hataipata mu mikono yake. Si nous disons non à la balkanisation préparée par Kagame et ses acolytes. Sie kutanganyika tunakatala, Tanganyika haina yake na haitakuwa mikono yake. Kama iko mwanaume apime, haina vile. Munajua tulikuyaka na Zaire Tin Kumanono, ilikuwa société kubwa sana, haina vile. Bale Barwande baliingia hapa Tanganyika, baliiba maizina ya Zaire Tin banapeleka ku Rwanda. Munasikia? Ile munaona barrage ya Mpiana Mwanga yenye kunajengewa leo inaisha, haina vile Kumanono. Eske munajua sema Barwande njo baliibaka ile mashina ya maturbini yote ya usine ya Mpiana Mwanga? Eske munajua? Bale Barwande balikuya hapa banaiba manyama yote, bangombe bote balikuwa pepa kule Moba, munajua? Mufungule masikio mzuri, haina vile. Bobe nasema bo ni rébellion, ni armée ya ukombozi na kwa kutukomboa sisi Wakongomani, haina vile. Mais pale États-Unis inasema Rwanda ajiretirer ku Uvira. Sasa bishi comprendre Rwanda pale na M23 biku je M23 yeye inatoka na balisema ni Rwanda ijiretirer ku Uvira. Jambo yenu. États-Unis inasema Rwanda ijiretirer itoke mu Uvira. Mais tunaona M23 inatoka mu Uvira. Mumuoneshe ule nanga ache Burwande, ache Burwande. Bukongole kuko butamu sana. Tutakuwa na espoir ni asie kuaccompagner FARDC yetu. Ule wa mandevu mweupe kona landa sema bale ba Rwande kona bonjo banavalaka mzuri. Angalia mbele vile ba FARDC basha kuvala mzuri. Ha? Donc tuache bongo. Ha?
Tuache bongo, Fatshi Béton eko na structurer armée yetu na eko na bangalia na sie mu niveau ya province tunaweka ma mécanisme yote pour barrer la route à l'ennemi.
À travers cette démonstration de force, le Tanganyika confirme sa fidélité au chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo et sa détermination à défendre la souveraineté nationale. Tout en soutenant les efforts diplomatiques en cours, la province reste mobilisée pour faire échec à toute tentative de déstabilisation.
Hapa shi bote tunaibiwa munjia kuingia Kamituga, bakubeba manguo, wanabeba makuta vyote panda 3 heures du temps banatulalisha mupori. Njo vile shi bote tunaibiwa hapa. Basi bora uzima gisi hakuna mwana kufa. Mamoto ze batu balikuwa wako hizi zote ze balitia hapa, wanaiba batu, maana wanabeba bitu yote, hakuna mwe wanaachia hata sanfra, vyote wanabeba. Mainji ya Kamituga mtu anatoka kuisanga.
Niingie mu.
Nilikuwa nailalia. Ilikuwa humu, kisha sasa maile kulala balimbeba ndio makuta yote yote yote. Na telefone nilikuwa nailalia. Tunaibiwa shi wote hapa kabisa. Haki hakuna mwe banachia hata sanfra na manani ya batu, kila mtu alikuwa anabeba vitu ya batu, batu vyote wanabeba. Vyote wanabeba. Baraka. Baraka. Bora uzima. Bora uzima bwana. Hapa kila mtu anaanza rudisha vyake msakoshe. Bale batu bakufunga makamba balikuwa nafungiwa makamba vile vyote. Batu walikuwa nabeba kama oro ya batu, vyote wanabeba. Vyote wanabeba. Vile vyote watu wanabeba.
Vraiment Mungu wa Branham kweli. Nitumie hii nani hii nini?
Taniacha nimero yako.
Acha nikupatie nimero utaitumia hapo msa.
Kwa banaume banabaikalisha chini kufungula masakoshe zote.
Mungu wa Branham iko kuachia uzima kabisa na Merci Seigneur Jésus.
Kwa kila mtu anaanza rudisha vyake, me hakuna mwe banaua, me makuta yote wanabeba. Makuta vyote vyote.
Sie ndio
Hakuna vye banaacha.
Merci Seigneur.
Maana gisi batu yote balikia mkomboa bote wanaiba.
Ona, nitumie kwa ile nani kui.
Wakutosha manguo siwe nini na nini vile vyote. Basi bora uzima, hakuna mtu mwanakufa, mimi hakuna mwana toka na second frap.